Gumu sana kulizungumzia, si jambo rahisi sana ndugu zangu. Kifo hata cha mtu mmoja huwa kinauma sana. Sasa ukiambiwa wanafamilia 7 wameondoka ndani ya usiku mmoja kikatili namna hiyo, unajiuliza useme nini ili ueleweke. Kwa mimi niseme serikali ya wilaya inawapa pole sana. Tunavyozungumza hivi, madaktari wako ndani wanafanya uchunguzi wa kitabibu ili kumalizia haya mambo hapa hapa, kwa maana ya postmortem, ile kuchunguza miili ya marehemu. Wakishamaliza watakabidhi miili hiyo kwa serikali ya kijiji cha Kiganza, ambao ni sisi tulioko hapa. Baada ya pale, taratibu za kuwahifadhi wenzetu zitaendelea. Lakini mmeona tuko na vyombo vya usalama hapa, uchunguzi unaendelea wa tukio hili. Nitakaloliomba kwenu wana Kiganza ni ushirikiano wa kuwatambua waliofanya tukio hili la kikatili. Ninajua wako katikati yetu, mnawafahamu, huenda ikawa. Toeni ushirikiano kwa jeshi la polisi, ndugu zangu, maana ikiwa kweli unafahamu waliofanya hili na ukanyamaza kimya, damu ya hawa watu haitanyamaza milele, na huwa damu ya binadamu haipotei. Sasa kabla haijarudi kwetu, basi kama tuna taarifa zozote ambazo haziungamani na chuki binafsi, basi tuzifikishe kwa vyombo vyetu vya usalama ili kukomesha matukio kama haya katika jamii yetu. Lakini kama mwenyekiti wa usalama wa wilaya hii niseme, sisi nasi ni chanzo cha mauti haya, kwa sababu katikati yetu tunawakaribisha watu tusiowafahamu. Nikizungumza hivi mnanielewa vizuri. Na bahati mbaya ni watu wenye kulipiza visasi vya namna hii. Haya sio mambo kwa kawaida ambayo sisi kama jamii ya Kitanzania huwa tunatendeana. Ni mambo mageni sana kwetu. Lakini ndugu zangu, viongozi wa vijiji mko hapa, jamii ya Kiganza mko hapa, wote tunafahamiana. Tulishasema tena, nimeshafanya mikutano mingi ya hadhara mingi kusisitiza kwamba tuwatambue wageni wanaoingia katika maeneo yetu. Sasa sisi tunawakumbatia kwa kigezo cha kutulimia mashamba yetu kama vibarua, alafu mnarushana huko shambani, kile mlichopatana hamlipani sawasawa, wanarudi kufanya visasi vya namna hii. Kwa hiyo naombeni sana wana Kiganza na wana Kigoma, tuwe makini sana, tuwe makini sana, tusikaribishe watu ambao hatujui walikotoka na hatujui nia yao ya kuja kwetu. Maana kwa kweli jambo hili linauma kumaliza ukoo mzima. Amebaki binti mdogo wa miezi 6 nafikiri, malaika wa Mungu huyo, bado tunaye kwenye jamii yetu. Tutaangalia taratibu za familia, wao wanasemaje, kama wana uwezo wa kumlea sawa, lakini kama hakuna uwezo wa kumlea, serikali itaona namna ya kumpeleka kwenye maeneo ambako watoto wa namna hii wanalelewa. Ni kitu kigumu sana ndugu zangu, ni kitu kigumu sana, lakini hebu naombeni sana tuache kukaribisha wageni tusiowafahamu. Sijasema hili tukio limefanywa na wageni, inawezekana limefanywa na sisi wana Kigoma wenyewe pia, inawezekana kabisa. Lakini hebu tutambuane kadiri tunavyoishi, nadhani huwa tunafahamiana vijijini. Tutoe ushirikiano kwa vyombo. Kwa hiyo kwa kusema hivi, tayari tuko na viongozi wa dini. Nimeambiwa watu hawa ni Wapentekoste, si ndio eh? Marehemu hawa sio? Ndio. Viongozi wao wa dini wako hapa. Tulikuwa tunatamani kama serikali, kwa hali ya miili jinsi ilivyo huko ndani, mimi sikuthubutu kuingia, maana sio kila mtu ana uwezo wa kutazama hali hiyo. Tunaambiwa hali ya miili sio nzuri sana. Ndio maana tumeamua kama serikali kushirikiana na mheshimiwa mbunge wenu kutafuta majeneza kwa ajili ya kuwahifadhi wenzetu ambao kila mmoja atazikwa kwenye kaburi lake kwa heshima na kwa taratibu za imani yao. Kwa hiyo kama serikali tumetoa majeneza 4 ambayo yatashughulikiwa muda sio mrefu, lakini tayari familia imeonyesha wapi pa kuzika miili hiyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Kiganza tushirikiane. Nimeambiwa eneo hili kidogo ni eneo lina mawe mawe, kwa hiyo kuchimba kaburi inaweza ikachukua muda. Basi kwa umoja wetu tukishirikiana kwa pamoja, twendeni tukachimbe makaburi. Kwa hiyo kama familia itasema tuzike leo au tuzike kesho, basi vyovyote atakavyoona, lakini sitamani kuona kwamba mahali hapa panashindikana watu kukaa, kwa sababu hata hivyo mwisho wa mwisho ni maziko, sio eh? Hata ukikaa wiki, hata ukikaa mwezi utazikwa.
Kwa hiyo niombe utulivu, niombe ushirikiano wa Wanakiganza, tusaidiane na familia ndogo iliyobaki ya baba mdogo. Si baba mdogo, baba mkubwa aliyeko hapa, maana ndio atakayetusaidia kusema baba mdogo. Kwa hiyo sisi twendeni tushirikiane, tutafute vifaa, tuanze kuchimba, kwa vile tumeambiwa pia eneo letu kidogo lina ugumu katika uchimbaji. Nitatamani kama mimi ungeniuliza tungewahifadhi hawa ndugu zetu leo, kwa sababu tayari majeneza yamepatikana. Then taratibu zingine za matanga yale ya kifamilia yatafuata baada ya hapo, zile za siku 3, lakini tungehifadhi miili kwanza. Nitasubiri kusikia kutoka kwa familia, lakini mwisho wa yote ni shukuru sana jeshi la polisi ambao mmefika mapema mahali hapa mkiendelea na taratibu za kichunguzi za kazi zenu. Kwa kweli naomba tu niwaombe sana watu hawa wafahamike na wajulikane, wakifahamika ni akina nani, na taratibu zile za kisheria zichukue mkondo wake. Niko hapa na kaimu